Karibu Tuzo Online.
It's not so easy.
Chama Yanga.
Chama yes, ameenda Yanga, mchezaji ambaye mzuri, Simba katumikia, wakati wake umefika, achende Yanga kwa sababu ndio klabu aliyochagua. Pengine amepata mapenzi nayo, lakini kumbuka Chama na wachezaji wengine wote ni maprofessional, wanakuja hapa kutafuta fedha. Sasa kama huku kuna hela kiasi, lakini huku naambiwa kuna hela nyingi, kwa nini usiende kwenye hela nyingi? Of course ni biashara. Huwezi kuniambia mchezaji mpira wa nje anakuja hapa eti kabisa yuko anataka Simba ichukue klabu bingwa Afrika. Hii imsaidie nini? Yeye anataka fedha ili akirudi kwao akajenga nyumba, afanye kama vile Sadio Mane. Umeona ametengeneza misikiti, anajenga nyumba, anawalipa watu mishahara kwa sababu ana fedha. Lakini ingekuwa tu hivi angefanya mambo yake? Haiwezekani.
Sasa unajiuliza swali, Chama kwenye kikosi cha Yanga sasa kuna Pacome, kuna Aziz Ki na namba 10 vile vile. Kipi ambacho unakiona kama mwalimu?
Sasa nyewe mnataka kuingilia kazi ya walimu. Hiyo tumwachie mwalimu atapokuwa na wachezaji wake wote. Ata train nao, atajua nani amtumie wapi, nani amweke wapi. Lakini kwa Chama usitegemee kwenda kukaa nje Yanga. Tena Yanga kwa vile walivyo, kama Chama atakuwa kwenye fomu yake, yule Dube atakuwa kwenye fomu yake, Pacome yupo, Aziz Ki, kutakuwa na shughuli pevu ambayo sio ya mchezo mchezo. Msio wanafiki. Hawa watu ni wamesajili timu nzuri ambayo wakiwa pamoja na kama wataperform vizuri, mimi nasema ligi itaendelea kuwa na chachu ya ukubwa na ubora zaidi ligi ya Tanzania. Na Simba nao naona wanasajili wachezaji vizuri. Wacha tupambane tuone timu yetu itakuwa namna gani, maana na mimi ni mwana Simba, tunasikia uchungu kuona timu yetu haifanyi vizuri, lakini kuondoka kwa Chama kwangu mimi nimesikitika, lakini kwa sababu imebidi hivyo, basi wacha aende, maisha mengine yaendelee.
Na sajili la Simba unalionaje mpaka sasa vijana kama wanne wameingia again, lakini kuna vijana wameongeza mkataba. Unaiona Simba yako msimu ujao? Sitaki kumuingilia mwalimu tena. Kwa namna usajili unavyouona, unaiona project ya Simba ikiwaje msimu ujao?
Mimi hapa umri wangu sasa hivi miaka 61, lakini ukiniangalia unaweza usikubali kwamba mimi nina miaka 61.
Unacheza kuliko wazee
Kwa hiyo unachotakiwa kujua kwamba usajili sio majina au mchezaji kutoka sehemu fulani. Wacha waje wafanye training, wawe vizuri, wacheze tuwaone. Kwa sababu unaweza kusajili mchezaji mzuri akaja hapa asclick, kama ambavyo watu wa Simba wanaamini kwamba Chama akienda Yanga hawezi kucheza. Kwa hiyo huo ni mtazamo wa kila mtu, lakini mpira ni mchezo wa kufanya mazoezi, kujiandaa vizuri, na ukijiandaa vizuri, ukifuata maelekezo ya mwalimu, kila kitu kinakwenda.
hivi ilikuwaje ukaenda kwenye timu taifa bila kuitwa? Hii hadithi tumesikia pale mbele, sio wengi wadogo hapa. Wasikie tu hii ilikuwaje, nini kilikuwa kwa Jamhuri Julio kipindi kile?
Mimi najua mpira sichaguliwi, kabidi niende. Mwalimu ananiuliza, wewe umekuja hapa hujui hii timu ya taifa? Nikamuuliza, kwani mimi Mrundi? Wewe Mtanzania, sasa kwa nini? Mbona umekuja mwenyewe? Nikamwambia najua mnichagui. Basi nikapata nafasi ya kufanya warm up, nikafanya warm up ya kutisha. Wakati ule katibu wa chama cha mpira alikuwa marehemu Yunus Abdalla, mwanajeshi. Alikuwa aliziki vijana wanafanya nyanyua miguu kidogo, mimi kuingia nilifanya ambush ya kweli kweli. Alivyokuja kaona timu imebadilika kwenye warm up na nini, yule nani Julio, yupo timu ya taifa yumo. Basi huyo kapteni na timu nikaingia, ndo mpaka nimeacha mpira. Kwa IT nguvu kwenye swala la michezo, lakini sasa hivi serikali iko front, inafanya kila kitu ambacho tunatakiwa timu zifanyiwe. Kwa hiyo mimi naamini kabisa kwamba kwa hili lililofanyika leo na jitihada ambayo serikali inaweka, basi nina imani kabisa ya kufanya vizuri huko tunakokwenda.
Tumeona makundi imetoka ya kuwania 2025 AFCON. Tuko na Congo, tuko Guinea, tuko sisi na Ethiopia. Kwa kundi ulivyolitazama wewe, na wewe ni mtu wa mpira, kocha, unaiona nafasi yetu iko wapi kama Tanzania?
Of course katika football hakuna timu nyepesi, timu zote ngumu, hasa mnapoenda kwenye competition, yoyote anayekuja mbele yako sio kitu cha rahisi kushindana naye. Lakini kwa hivi siku za karibuni ukiangalia timu ya taifa ilivyo, na hasa baada ya kubaki na makocha wazawa Morocco pamoja na Juma Mgunda, umeweza kuona kwenye AFCON baada ya kuondoka wale mwalimu mzungu nini kilifanyika. Lakini juzi kwenda kuwafunga Zambia kwenye ardhi yao, maana kwenye qualifications za World Cup sio kitu cha masiara. Kwa hiyo ni kuonyesha kwamba tuna walimu bora ambao sasa hivi tunatilia mkazo sana kutumia wachezaji vijana ili tufike kwenye malengo yetu. Na ukianza na vijana kwa mfano hapa sasa hivi tukienda mpaka tukifika 2027 tutakuwa tayari tuna timu bora ya maana, lakini vile vile kutakuwa na ushindani kwamba kila mtu anataka apate nafasi ili kuwakilisha nchi yake. Kwa hiyo niseme tu kwamba huko tunakokwenda tutaenda vizuri, na hilo grupu pamoja na ugumu, mimi ninaamini tutafanya vizuri kama tumeweza kufanya vizuri kule Zambia.
Umewataja vijana wachezaji hapa. Hapa katikati ulitoka taarifa kwamba El Capitano Mbwana Samatta aliomba kupumzika. Wewe kwako ukimtazama Mbwana Samatta, kapteni wa nchi, tunakwenda 25, 27 na kuna chani katikati, unafikiri ni muda sahihi yeye kupumzika ama bado tunahitaji uzoefu wake?
Of course anaweza kusema vile kwa sababu katika kuchaguliwa kwenye national team kuna alikuwa na udhuru, hakuja kwenye national team. Lakini kwa sababu aliona kuna vijana na wameweza kufanya vizuri huko nyuma, kwenye labda kule Africa Coast, na japo alikuwepo, lakini vijana walicheza sana wakafanya vizuri. Halikadhalika juzi Zambia ya kuwepo, lakini Samatta bado ni msaada mkubwa kwenye timu yenu. Kwangu mimi huwezi kumwacha Samatta alafu ukamtumia sana Junior kama Waziri, japo Waziri kafunga goli juu. Amecheza vizuri na ni mchezaji mzuri, lakini bado anahitaji kuwa na mtu kama Samatta ili aweze kunyanyuka zaidi. Kwa hiyo mimi naamini kocha wa timu ya taifa Hemed Morocco pamoja na msaidizi wake Juma Mgunda, kuna kila sababu ambayo itawasogeza au jitihada za makusudi kuhakikisha kwamba Samatta lazima awepo. Na kijiji hakikosi wazee, lazima awepo ili mradi kusogeza vijana kwenda. Itafikia sehemu atakaa pembeni, ataagwa kwa heshima zote zinazostahili, then vijana wa take over, tutaandaa watu wengine ambao watakuja kurithi wazee.
Kwa stari ile kipindi fulani mpoto pale. Ukiangalia timu nne zilizomaliza ligi kuu juu, bingwa Yanga, nafasi ya pili Azam, nafasi ya tatu Simba na Coastal nafasi ya nne. Wote wana magolikipa wa kigeni. Kumeibuka dhana ukiamini kwamba tunakwenda AFCON 27. Eneo la golikipa kama limeanza kuwa na watu na wasiwasi kidogo. Nafikiri kanuni ije maalum kabisa kuzuia magolikipa wa kigeni, ama nini wafanye magolikipa wa kigeni wazawa ili waweze kumaintain nafasi na timu yetu ya taifa kwa bora.
Unajua timu ya taifa inachaguliwa na wachezaji wazawa na ndio ambao wanakwenda kuwakilisha nchi yetu. Lakini leo hii Tanzania tuna wazawa wengi sana. Mimi nalia sana na vilabu. Vilabu wangeandaa mipango madhubuti ya kugroom watoto. Ina maana kwamba watoto wale wangecheza kwa kiwango kikubwa, wangepata nafasi za kwenda kucheza Ulaya. Then tukiita national team tunaisha wachezaji kutoka Ulaya. Lakini leo hii wachezaji wa Ulaya wako wachache, ambao hapa kwetu watu wanafanya biashara. Mtu kama Mo huwezi kuniambia kwamba aache kuleta wachezaji wa kigeni wakati yeye ni mfanya biashara. Lakini GSM na Azam as well, wao wanataka wachezaji professional wengi kwa ajili ya manufaa ya timu zao. Lakini unaipata wapi timu ya taifa bora? Unaipata wapi timu ya taifa bora? Huwezi kuipata timu ya taifa bora kwa sababu Simba wana field ya wachezaji 10 professional, Azam 10, Yanga 10. Wachezaji wetu wanakaa nje. Ina maana unapoita national team lazima uite wachezaji ambao hawachezi kwenye mechi za kawaida za mzunguko wa ligi kuu kwa sababu hawapati nafasi. Lakini itakapofikia kwamba wachezaji wako nje ya nchi wengi kama vile kina Samatta, Msuva na Dismas wakaitwa, basi tutakuwa wengine wanakuja kufanya biashara kwa sababu tutakuwa tunachukua kodi na maisha mengine yanaendelea. Kwa hiyo kama tutaendelea hivi, tutafikia sehemu lazima tukubali kupunguza idadi ya namba ya wachezaji professional ili wachezaji wetu wapate nafasi ya kucheza. Though watu wengine wanalalamika kuona kwamba wasipokuja professionals ligi ya nyumbani inakuwa iko chini. Lakini mimi wakati nikiwa kocha Simba, mimi nafikiri ni kocha wa kwanza kuipeleka Simba kwenye group stage. Yes. Lakini wachezaji wangu ambao nilikuwa nao wote walikuwa wazao isipokuwa marehemu Ramadhani Waso peke yake. Rest of the players ni wa nyumbani na walifanya wonders. Ni kwa amini kama ambavyo TFF kupitia rais wake Wallace Karia alivyomwamini Morocco na Juma Mgunda kwenye timu ya taifa na kusema hataki kocha yote wa kizungu.
Bana, nini wafanye wachezaji wa ndani sasa? Ndio kuna changamoto wapate nafasi, lakini wapo wao wenyewe. Kuna nchi Kenya, Kongo, Uganda, Rwanda. Hatuwezi kupeleka wachezaji, hatuwezi kwenda kwenye ligi hizi, wote wanataka kubakia Bongo, la Simba na Yanga leo timu taifa.
Unajua kwenda kucheza Kongo, Burundi nini sio kitu rahisi ambavyo nyinyi mnafikiria. Ni watu kukutaka. Kama mimi kocha nilitakiwa kwenda Yemen, nilienda kufundisha mpira Yemen. Nikatakiwa kwenda Uarabuni Omani, ambapo nilicheza timu yangu hiyo ya Omani ndio ikanichukua kwenda kuwa kocha. Kwa hiyo hiyo ni utashi wa wale watu ambao wewe wanakutaka. Lakini mchezaji huwezi kutoka hapa ujipeleke Kenya ukasema mimi nataka kucheza Gor Mahia. Utoke hapa uende Burundi ukasema mimi nataka kucheza. Haiwezekani, lazima watu wakuone. Lakini kukuona kwenyewe lazima upate bado nafasi hapa nyumbani. Unapocheza nyumbani ndio unaweza kupata nafasi ya kwenda kucheza professional. Samatta alipata nafasi wakati tukicheza, akicheza Simba na tulikuwa tumecheza mechi na timu ya TP Mazembe. Yeye na Ochien ndio alipata nafasi kwenda kucheza professional. Kwa hiyo sio tu kwamba wewe unasema mimi mchezaji mzuri ukaenda kupata nafasi ya kucheza professional.